Mbona by the way umeniita hapa? Because mimi niko na time mingi. Sina time mob.
Sasa nimekuita tu solve hizi vitu sijue ni ex ama.
Unataka tuzisolve aje? After kunifukuza kwako?
Wewe si unajua yenye ulifanya hiyo ile story yenye nilisikia.
Wewe ulisikia.
Yeah.
Si ungekuja mwenyewe uniulize ndio niko explain what happened.
No, mi waliniambia. Sasa unajua akiniambia na ni your best friend aliniambia eh. Sasa si lazima tu ingekuwa ukweli juu huyu juu nani Kate anakujua vizuri. So ulipataje kwanza job?
Rashid. Rashid, unajua mahali popo, unajua place yenye yote tumetoka. Mi singeweza kudoze chini kama nyoka na kuna mahali naweza enda nipate wax.
Kwani unanga patient? Hujuingi kuna patient?
Patient.
Najua tulianza na single room. Si tungeenda hadi tukue na mansion.
Wewe unakumbuka nikipika na stove tukinunua mutura ya 20 bob ndio maneighbor trees wasikie tumekula kanyama.
Ah, si bora uhai.
Mi maisha kama hiyo siwezi ishi.
Unajua hata ukula mtura na ukule uende KFC, si zote ziko sawa kwani?
Na maneighbors wangeingia wapate tunapika mutura, saa hizo tumejichocha mimi na wewe ati kanyama kananukia kwetu.
Eh? Ah, sio ni form, mtura ni protein.
Form.
Eh.
Hey, Rashid, ile maisha yenye ya huko kwenu ghetto mimi siwezani nayo.
Wewe unakumbuka tukitoka Kitale huko hivyo mashambani Bikeke. Hadi wase wakituona wakisema couples goals, alafu sahii unataka kuleta nini hapa? Hadi hadi wase mtaani watasemaje?
Na mbona Rashid, wacha nikwambie kitu moja. Ile maisha ulikuwa umenieka nayo siwezani, and I won't go back to it.
Eh, sasa siku hizi unajiona Rihanna ati sasa ati unaniambia ati I go back to it. Hizo ni vitu gani eh? Ah, we bana, we acha hiyo story bana, we turudie bana.
Rihanna, na mi mwenyewe ndio nimekutengeneza ukaifiti hivi. Wewe unakumbuka venye ulikuwa unakaa? Tulikuwa tunafua boxer yako, tunakausha na towel, tunaanika.
Ai ulini ai we huwezi mimi mwenyewe nimejinini huku. Kwani wewe ndio ulikuwa unanibaia manguo? Kwani hizo hizo ndo tu kiasi hizo.
Hata kama si mimi nilikununulia, ulikuwa na boxer ngapi kwanza? Niambie tu.
Si nilikuwa na tatu.
Moja ilikuwa imeraruka.
Ai, kwani ulikuwa unanisoma? Si zingine nilikuwa navaa chini ya maji.
Na kusoma na wewe ni venye nilikuwa nakupenda, sikuwa nataka uende kama at least iko baridi, nilikuwa na kausha na towel na kuanikia. Wewe hiyo maisha ndio ulikuwa unataka tuishi.